Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake, ambapo kwa upande mwingine wameweza kumfungia Mwamba Lusaka michezo mitatu, bila kumsahau mchezaji Stephane Aziz Ki wa Yanga Sports Club na ameweza kufungiwa michezo mitatu na wote kupigwa faini ya 500,000 kwa kosa la wachezaji hawa katika mchezo uliochezwa tarehe 23 ya mwezi Oktoba 2022 ambapo zilikutana Simba na Yanga na kumaliza kwa sare ya bao 1-1. Basi wachezaji hawa, wakati wachezaji wengine wanaenda katika uwanja, wakati wa kuingia uwanjani wao walikaa nje ya uwanja mpaka wale wachezaji wengine waliposalimiana na ndipo wakaingia moja kwa moja kwenye kiwanja. Kwa hiyo kwa upande mwingine hawakuonekana katika ile lineups ya kusalimiana na marefari na kutakiana fair game. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia TPLB wameweza kutoa tamko kwa vyombo vya habari, ambapo tamko hili linasema hivi: Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 4, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Wakaandika ligi kuu NBC, NBC Premier League, wakamaanisha kwamba mechi namba 64 ambapo mechi hii ni Young Africa 1 Simba Sports Club 1, na kuandika maneno yanayosema hivi: timu ya Young Africa imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Oktoba 23, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 kifungu cha 21 na kifungu cha 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa timu ya Young Africa Stephane Aziz Ki na Clatous Chama wa klabu ya soka ya Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya hili hali kwa kusubiri nje ya kiwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie uwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni namba 41 kifungu cha 5 kipengele cha 4 ya ligi kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Hiyo ndiyo adhabu ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo. Sasa kwa upande wa wachezaji wengine, kwa upande wa wachezaji hao mara baada ya kufungiwa mechi ambazo watakwenda kuzikosa wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa mchezaji Stephane Aziz Ki atakosa michezo mitatu ni kama ifuatavyo. Atakosa mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, mchezo huu utachezwa ugenini, yani Yanga watakuwa ugenini. Aziz Ki atakosa mchezo wa Singida Big Stars ambapo Yanga watakuwa katika dimba la Mkapa, mchezo wa pili huu. Na mchezo wa tatu ambao Aziz Ki ataukosa ni Young Africa dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo huu Yanga watakuwa ugenini. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Lakini kwa mwamba Lusaka Clatous Chama naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao atakwenda kuikosa michezo hii mitatu. Kwa upande wake ataukosa mchezo wa kesho Novemba 9, 2022 Singida Big Stars dhidi ya Simba ambapo Simba wako ugenini. Mwamba Lusaka ataukosa mchezo wa tarehe 12 Novemba 2022, Simba atakuwa katika dimba la Mkapa dhidi ya Ihefu. Na Mwamba Lusaka atakosekana katika mchezo wa Novemba 16, 2022 ambapo Simba atakuwa katika dimba la Mkapa dhidi ya Namungo Football Club. Kwa hiyo Chama, hiyo ndio michezo yake mitatu ambayo atakosekana. Lakini Chama atarejea dimbani tarehe 19 Novemba 2022 ambapo Simba watakuwa wageni dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo hiyo ndio michezo ya Chama ambayo ataikosa na michezo ambayo mchezaji Stephane Aziz Ki ambayo atakwenda kuikosa. Bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana TFF kuwapa adhabu kali wachezaji wao kwa kosa tu la kugoma kusalimiana na wachezaji wenzao. Nini maoni yako? Je, TFF wametenda haki katika adhabu hii? Nenda eneo la comments ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.